Karibuni tukae. Habari ya mchana. Bado asubuhi. Habari ya asubuhi. Haya, waliponyanyuka wana mahakama hapa, msururu wa protokoli ulikuwa mahakama, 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 alafu baadaye serikali. Sasa nimenyanyuka mserikali, nitaanza na serikali. Kwa nianze na Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge na waziri wa Katiba na Sheria. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, asanteni sana kwa kuniunga mkono. Sasa nitiririke na ule wa mahakama. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mhimili mwingine Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge waliofuatana nao waliopo hapa. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Mohamed Chande, Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdallah, Kaimu Jaji Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, majaji wa mahakama za kikanda mlioko hapa, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, waheshimiwa wakuu, majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu mliopo nasi, Mheshimiwa Dr. Eliza Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Mashtaka kama yuko hapa nasi, Mheshimiwa Msajili wa Vyama vya Siasa, nimeambiwa naye yuko hapa, asante sana. Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, nikupongeze kwa pirika za wiki nzima. Tumekuwa tukikuona ukihangaika na wenzio, hongera sana. Mheshimiwa Wilbert Chuma, Msajili wa Mahakama ya Tanzania, nawe pia hongera sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka, nimekuwa very careful sijeka sana mimi Dar es Salaam. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Profesa Edward Hosea, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, wakurugenzi na watendaji wa mahakama, mahakimu na mawakili, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, nimemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na wengine mliopo, machifu na viongozi wa kimila nimewaona na wenyewe wapo. Asanteni sana machifu wenzangu, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wanafunzi toka Msalato na wale wa chuo kikuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kutujalia uzima na afya na kukutana leo hapa katika uzinduzi wa mwaka mpya wa shughuli za kimahakama. Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi wa mahakama, kwa dhati kabisa napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi na viongozi wote wa Mahakama ya Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya sheria hapa nchini kwa mwaka huu wa 2022. Nimehudhuria shughuli kama hizi nyingi, lakini sio katika ngazi hii na shughuli hii. Mara nyingi nilikuwa nikialikwa kuzindua wiki, natembea na wengine nazindua wiki, lakini leo kwa mara ya kwanza nimekuja kwenye kilele. Nashukuru sana. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wadau wengine muhimu katika siku hii ambao ni Chama cha Wanasheria Tanganyika na wananchi kwa ujumla, ambao kwa pamoja wanaiwezesha Mahakama ya Tanzania kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji wa haki. Mkusanyiko leo wetu hapa Umejumuisha kwa lugha zenu wanasheria the bench kwa maana ya mahakama, the bar kwa maana ya wanasheria au mawakili, na sisi wananchi sijui jina letu nini, ambao ndio watumiaji wakubwa wa huduma mnazozitoa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba pia nitumie fursa hii kwa mara nyingine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa letu kufikisha miaka 60 tukiwa na mhimili madhubuti wa mahakama. Miaka 60 tangu tumepata uhuru tukiwa na mhimili madhubuti wa mahakama. Kipekee kabisa napenda kuwashukuru watangulizi wangu katika awamu zote za uongozi kwa kazi kubwa walioifanya kuendeleza taifa letu. Mchango wao ulioambatana na kujituma kwa dhati kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa letu hauna kifani. Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi na watumishi wa mahakama, siku hii ya sheria nchini ina kauli mbiu ambayo mmeipanga vizuri inayosema zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Nianze kwa kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Jaji Mkuu, viongozi na watumishi wote wa mahakama kwa jitihada kubwa mnayoionyesha ya kutumia teknolojia katika kutoa huduma za utoaji haki. Mmeonyesha nia ya dhati na thabiti katika kuhakikisha kuwa Tanzania na wadau wote wa haki sasa, hasa wale wanaopata changamoto za kufikia huduma za haki mahakamani, wanazipata kwa wakati na kwa gharama nafuu. Mmeweza kusogeza huduma karibu na wananchi kwa kujenga na kufungua huduma kwenye maeneo yaliyokuwa hayana huduma, na pia mmejenga uwezo wa kutumia TEHAMA katika mawasiliano na wadau muhimu kwenye mnyororo wa utoaji haki hapa nchini. Mtakumbuka kwamba wakati nikilihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma tarehe 22 Aprili 2021, nilitamka kuwa mbali na miundombinu migumu, serikali itaimarisha kwa nguvu zote miundombinu laini, hususan miundombinu ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Niliwakumbusha Watanzania kuwa dunia ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa maana hiyo, uchumi wa dunia pamoja na shughuli nyingi duniani sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Kama nilivyohimiza umuhimu wa kuweka mkazo mkubwa katika kukuza sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano, nimefurahi sana kuona kuwa kauli mbiu ya siku ya sheria mwaka huu inazungumzia yale niliyoyazungumza, kwamba zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini specifically safari ya mahakama kuelekea kwenye maboresho ya kutumia teknolojia au mahakama mtandao. Kauli mbiu hii kwa kuwa inawakumbusha wadau wote wa mahakama kuwa Tanzania ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda na matumizi ya mtandao katika sekta zote ndiyo mwelekeo wetu. Hapa nipongeze juhudi kubwa zinazoendelea kufanywa katika safari ya kufikia mahakama mtandao kwa ukamilifu wake. Yamesemwa yale yote ambayo yameshafanywa, lakini yamesemwa ambayo yanatarajiwa kufanywa. Kwa hiyo tunaelekea kwenye ukamilifu wake. Sambamba na hilo, nakupongezeni sana mahakama kwa hatua mnazochukua za kutafuta teknolojia yenye programu za kisasa ambazo sio tu zitaimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kutoa huduma za kimahakama, bali pia zitatoa nafasi kwa lugha ya Kiswahili kupata tafsiri na unukuzi transcription kwa lugha nyingine, lakini hasa Kiingereza. Na hapa sasa ndio mwanzo wa safari yetu kuelekea yale yaliyosemwa bongo bandia au akili bandia. Hapa ndio mwanzo wa safari yetu, na nina taarifa kwamba Jaji Siyani na wenziwe walikwenda kutafuta haya mambo, na bila shaka mnatayarisha wataalamu wa kuja kuyashughulikia. Kwetu serikali ni kuwaunga mkono kikamilifu ili hili liweze kukamilika.
Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu wananchi, kupitia wimbi la mapinduzi ya nne ya viwanda, nchi yetu kwa sifa zake imekuwa ikiendelea kupokea wawekezaji na wafanya biashara kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kutokana na ukweli huo, tunalazimika kuwekeza katika teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kiasi kikubwa ili tuendane na ulimwengu. Kwa mantiki hiyo, nitumie jukwaa hili la Siku ya Sheria Duniani kuhakikishia Watanzania kuwa serikali yenu ipo tayari kutumia njia za kisasa katika kujenga uwezo na uchumi imara unaoweza kukabiliana na ushindani katika masoko ya ndani, ya nje na yale ya kikanda. Tanzania hatuwezi kubaki nje ya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaendelea kubadilisha kabisa mizani ya ushindani katika shughuli zote za kibinadamu zikiwemo za uwekezaji na mazingira ya biashara. Ili kufanikisha lengo hilo, ni lazima kuiboresha sekta ya sheria na utoaji haki nchini ili iweze kukabiliana na migogoro ya mashauri ya kibiashara na kutoa ufafanuzi wa kisheria katika masuala ya uwekezaji na biashara wakati wowote. Kama mwekezaji amezongwa saa 8, 6 usiku, aingie tu kwenye mtandao aangalie na apate majibu kutoka mahakama zetu. Ndugu wananchi, katika historia ya maisha ya binadamu, kila yalipotokea mapinduzi ya viwanda yamesababisha mabadiliko sio tu katika namna binadamu anavyofanya kazi na aina za kazi ambazo zimekuwepo wakati wa mapinduzi au mapinduzi husika. Yamebadilisha pia mfumo wa elimu zinazotolewa na vyuo au vyuo vikuu na namna wahitimu wanavyotayarishwa kukabiliana na changamoto za mapinduzi hayo. Kwa wale mliosoma historia pamoja na Jaji Feleshi, yeye ameweza kueleza vizuri mapinduzi ya kwanza ameleta nini, ya pili, ya tatu na haya ya nne tunatarajia nini. Sasa niseme tu kwamba wakati wa mapinduzi ya tatu ya viwanda, serikali ya Tanzania iliwekeza sana katika ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, yani National Fiber Optic Cable Network, ijulikanayo kama National ICT Broadband Backbone. Sambamba na hilo, serikali iliweka mazingira wezeshi ya kuendeleza matumizi ya TEHAMA, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mamlaka ya serikali mtandao au e-Government Authority na kutunga sheria na kanuni mbalimbali zinazoelekeza na kuhamasisha taasisi za serikali kuendana na matumizi ya miundombinu hii muhimu. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda tunalolizungumzia leo limeilazimisha nchi yetu kuendeleza na kuimarisha uendeshaji wa shughuli za TEHAMA kama chachu ya maendeleo. Kwa hiyo mbali na kuwekeza kwenye mkongo, bado tunawekeza kwa nguvu ili kusukuma teknolojia hii tusaidie kwenye kuendeleza maendeleo yetu. Lakini ni chachu hiyo hiyo ndiyo imeisukuma sekta ya mahakama ya Tanzania kuanza safari kuelekea mahakama mtandao, ikiwa na lengo kuu la kuleta ufanisi na uwazi kwa wananchi na watumiaji wengine wa huduma za kimahakama. Nafahamu na kama ilivyoelezwa hapa kwa mahakama imefanikiwa kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa usajili au kusajili na kuratibu mashauri unaojulikana kama JSDS2 ambao ulizinduliwa rasmi mwaka 2019. Ni ukweli kwamba kama Jaji Mkuu alivyosema katika hotuba yake kwamba mfumo huu umewezesha na kurahisisha usajili wa mashauri, case registration, lakini pia umerahisisha upangaji wa kesi kwa majaji na mahakimu, umerahisisha pia kujua case proceedings zinaendeleaje, lakini pia umerahisisha na umewezesha uwepo wa usajili wa mashauri kwa njia ya mtandao unaowezesha wadau na wadau walio mbali na vituo vya mahakama kupata huduma husika, na waimbaji wetu wametuambia hapa, asanteni sana.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za mahakama utaendelea kuimarika au kuimarika zaidi kutokana na matumizi ya mifumo ya TEHAMA ile ambayo tayari imeshaanzishwa ndani ya mahakama zetu. Lakini nimefurahishwa zaidi niliposikia kwamba mahakama imeanzisha mfumo mwingine ujulikanao kama Tanzli, sijui kama nimeusema vizuri, ambao hutunza nakala za maamuzi ya mahakama, ambayo huwawezesha wadau na wananchi kupakua, kudownload maamuzi yote ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Sasa hapa ndo pale mahakama alivyosema wanaweka mifumo hii ili kukuza uwazi kwa wananchi, na huu ndio uwazi wenyewe. Zamani mpaka upate kopi ya hukumu ya Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu ilikuwa kazi kidogo, mpaka uende kwa jaji mkuu, upite ngazi 6, upate ruhusa ndio upate hukumu hii. Lakini leo ukiujua huu mtandao, ukiingia unakuta hapo na kesi imeamuliwa vipi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Nilikuwa nasema nanong'ona na Mheshimiwa Spika, nikasema majaji kwa nature na kazi yao wagumu sana kujipongeza. Ingekuwa bungeni sasa hatusikiani kwa makofi hapa. Sasa sifa zote hizi mahakama vikofi viwili tu papa imetosha kwa majaji. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa ujumla nipongeze mahakama kwa mifumo yote ambayo mmeianzisha, na umetaja takwimu hapa jinsi mifumo hii ilivyosaidia kupunguza gharama. Lakini kwa haraka haraka nimepata takwimu ya mwaka 2021, mwaka mzima, kwamba jumla ya mashauri 17,979 yalisikilizwa kwa kutumia mfumo huu au mifumo mbalimbali ya mahakamani na kuokoa takriban kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 750 na pesa nyingine za juu. Kwa upande wa jeshi la magereza wameokoa hiyo pesa, lakini pia mawakili na mahakama na wadau wengine, ukijumlisha gharama ambayo ingetumika bilioni 2 milioni 750 zimekuwa saved na mifumo hii. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Lakini pia mifumo hii inatusaidia sana wakati wa majanga na matukio mbalimbali ambayo watu hatuwezi kukutana, na imetusaidia sana kuendesha usikilizaji wa mashauri wakati COVID ikiwa imepamba moto. Wakati ule mahakama zilikuwa zinatumia mifumo hii kuendesha kesi zake. Mheshimiwa Jaji Mkuu, suala la upunguzaji wa gharama ndani ya mahakama ni muhimu sana, kwa sababu tutakapoweza kupunguza gharama katika matumizi mengine ndipo tutakapoweza sasa kupata fedha ya kuweka kwenye yale mliyoyaomba ambayo baadaye nitayazungumza. Kwa niseme tu kwamba kwa muda mfupi ambao mmeweza kutumia mifumo hii ya mahakama, basi tumeona matunda ambayo yamepatikana ndani ya mahakama. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisema ni lile ambalo mmelisema nanyi pia, ya kupungua kwa mipaka baina ya watu na watu au baina ya watu na mashine, kwamba sasa hivi mtu anasogezwa zaidi kwenye matumizi ya mashine kuliko watu na watu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, na Mheshimiwa Jaji Mkuu umelizungumza kwamba ukaribu wa binadamu na mashine sasa unahitaji elimu, inahitaji tuboreshe elimu. Na kwa maana hiyo nitoe wito kwa sekta ya sheria na utoaji wa haki kuangalia namna mtakavyotayarisha wahitimu na kuongeza maarifa kwa walio kazini kuendana na wimbi hili ili tuchume matunda yanayokuja na mageuzi hayo. Na mwenyewe umesema kwamba mmeshaanzisha program, na mimi niseme ziendelee ili tuweze kufanya matumizi mazuri ya haya. Lakini pamoja na hayo, napenda kuzikumbusha wizara za Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote, kwa tupo katika wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya, ujuzi ambao ni tofauti na ule wa wahitimu wa miaka 10 iliyopita kama alivyosema Jaji Mkuu hapa. Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na matakwa mabadiliko ya teknolojia. Mawaziri mko hapo, nadhani mmesha note agizo langu. Lakini tumeambiwa hapa kwamba Jukwaa la Uchumi Duniani mwaka 2019 limebashiri kuwa maendeleo makubwa katika nyanja ya teknolojia yatahitaji mabadiliko makubwa sana ya masomo yanayofundishwa katika vyuo, na huko sasa ndiko tunakoelekea. Mheshimiwa Jaji Mkuu, pamoja na kuipongeza sana Mahakama ya Tanzania kwa kuingia kwenye mifumo hii kwa kasi na kwa ufanisi mkubwa, nafahamu kuwa bado zipo changamoto za kiutendaji zinazokabili Mahakama ya Tanzania. Sote tunafahamu kuwa jukumu la msingi la mahakama kwa mujibu wa ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutoa haki. Katika utekelezaji wa jukumu hili, mahakama inapaswa kuzingatia sheria ili kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Kama nilivyosema awali, mfumo wa mahakama unajumuisha mahakama yenyewe, wanasheria, mawakili na sisi wananchi ambao ndio watumiaji wa huduma zitolewazo na mahakama. Natambua kuwa mageuzi yanayoendelea kufanyika katika mahakama yameongeza uwazi na uwajibikaji kwa watendaji wa mahakama. Hata hivyo, bado yapo malalamiko kwa wananchi ya kucheleweshewa haki na wakati mwingine kunyimwa kabisa haki zao. Yapo malalamiko mengi ya wananchi hususan kwenye masuala ya mirathi, na hasa kutoka kwa wanawake wajane na migogoro ya ardhi inayowasilishwa kwetu serikalini ili kuomba msaada tuingilie kati maamuzi ya mahakama ili wapate haki zao. Kwa bahati mbaya sana, serikali haina mamlaka ya kutoa haki bila kutegemea mahakama zetu zilizopewa jukumu hilo kisheria. Hapa niendelee kusisitiza watendaji wa mahakama wenye dhima ya kuamua haki kuendelea kufanya hivyo bila kufungwa sana na masharti ya kiufundi. Na hapa masharti ya kiufundi na maana gani? Kwamba mwananchi anapoleta kesi yake mahakamani hajui chochote, hajui apite njia gani, anategemea wakili kwa ule mwenye uwezo wa kuweka wakili. Lakini asiye uwezo wa kuweka wakili, tunasema serikali tuna wajibu wa kumpa wakili, lakini sidhani kama wote wanapata mawakili. Lakini anayedhulumu, anayeshtakiwa, ana uwezo wa kuweka wakili. Kwa mawakili hawa hutumia njia zao za kiufundi jinsi ya kukwepa vipengee na kuweza kumweka hatiani au kumnyima haki mwenye haki. Kwa hiyo niseme tu kwamba na kama hawa hapa wape, hawa hapa watakutendea haki, itanifika tu. Nenda kakae. Nenda kakae. Umeshaandika, tutaangalia. Nenda kakae. Mahakama oye! Haya yanajitokeza hapa hapa. Nilikuwa nasema pamoja na kutumia vifungu vya sheria na ufundi mahakamani, kubwa kwa wewe unayetoa haki ni kuisikiliza nafsi yako. Je, hapa natenda haki au sitendi haki? Lakini imesemwa hapa na Jaji Hosea kwamba katika kutoa maamuzi utu wa mtu nao utazamwe. Na tunapozungumza utu wa mtu ni yule unayemhukumu, lakini na wewe unayetoa hukumu. Utu wako unakutumaje? Uchukue fedha unyime haki ya mtu, au Umpe aliyetumia umahiri na ufundi wa vifungu kumnyima haki mwenye haki. Utu wako unakwambiaje? Kwa hiyo utu wa mtu nao ni komponenti muhimu katika kutoa maamuzi yenu. Niombe sana mkafanye hivyo. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ni pamoja na upungufu wa watendaji kwenye mahakama katika ngazi zote, majaji, mahakimu na watumishi. Tunalielewa na nilikuwa na numbers, lakini tuko vizuri nadhani kwenye mahakama ya rufaa wanatakiwa 28 wako 26 nadhani tuko vizuri, lakini kila tunapokwenda chini namba inazidi kuwa kubwa ya upungufu. Hilo tutaliangalia. Swala jingine ni kwamba upungufu wa vitendea kazi na vyombo vya usafiri, na lenyewe bado ni tatizo, lakini pia lile nililolisema, bado vijipesa pesa vinatembea. Inawezekana sio katika ngazi za juu, lakini huko ngazi za chini bado vijipesa vinatembea ambavyo vinasababisha mwenye haki anyimwe haki, au kwa lugha rahisi niseme rushwa bado iko ndani ya sekta ya mahakama. Lakini mheshimiwa, wakati unasema hapa ulisema changamoto nyingine kadhaa ambazo ulitaka serikali tuzifanyie kazi, nami nikuhakikishie kwamba tutazifanyia kazi. La kwanza ni serikali kufanya uendelevu wa uwekezaji mkubwa kwenye TEHAMA ili kuenda kwenye ukamilifu wa mahakama mtandao, nami nikuhakikishie kwamba tutalifanya hilo. Lakini jengine umesema umeme vijijini utakapokwenda, mawaziri wako hapa, utakapokwenda umeme vijijini, taasisi za mahakama zipewe kipaumbele. Umesema swala la anwani na makazi na postcode likamilishwe na kwamba hii itasaidia sana sekta ya muhimili wa mahakama, hasa tunapotumia mahakama mtandao, kwa sababu zile coordinates za watu wanaokuja kuleta mashauri lazima wajulikane wako wapi. Hili nalo ni kuhakikishie tunalifanyia kazi sasa hivi na tutakamilisha kabla sensa ya watu, kwa sababu pia ni komponenti muhimu kwenda kwenye sensa ya watu na makazi. Kwa tutalikamilisha hili kabla kuingia kwenye sensa ya watu na makazi. Lakini umetuambia pia tuongeze ushirikiano na taasisi za serikali na umetaja mifano hapa, nami ni faraja yangu kwamba mahakama sasa mmezinduka na kuona kwamba kunahitajika kuingiliana zaidi na taasisi za serikali mbalimbali, na kwamba mkijipanga hivyo, serikali nitazisimamia taasisi zangu nami nihakikishe zinatoa ushirikiano kwa mahakama. Umezungumzia swala la makao makuu kwamba inajengwa na fedha tayari zimeshapatikana, nasi tunajiandaa kuja kuifungua itakapokamilika. Ombi langu value for money, na kijengwe kitu kitakachoeleweka. Vinginevyo tutakuja kukagua kabla hatujaja kuzindua. Tukiona mambo yamekwenda sivyo, mtendaji mkuu wa mahakama, tutaelewana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nimesikiliza pia hotuba ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS na nimepokea maombi yao. La kwanza ni kupatiwa ardhi Dodoma, ambalo Jaji Feleshi kalimaliza hapa hapa na mkuu wa mkoa akaitikia. Kwa nadhani bado Dodoma tuna maeneo mengi matupu na eneo litapatikana. Lakini pia alisema kuna kiwanja kimechukuliwa na shirika la reli Tanzania kupitisha SGR. Ni maendeleo yetu wote wa Tanzania. Lakini alisema mtupe fidia basi tuanze kujenga huko. Sasa na sisi kile kiwanja cha Dodoma hatukuuzii Jaji Hosea, kwa sababu kwa kawaida tungekuuzia, lakini tunakupa bure. Kwa hiyo na sisi fidia tukatiane huko kwa huko, tukatiane huko kwa huko, kusiwe na fidia. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili, na serikali itakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba mnakamilisha azma yenu. Lakini pia umeomba Tuunganishe kada ya mawakili wa umma na wale wa kujitegemea ili iwe kada moja. Sasa hili liko ndani ya sekta yenu na liacha kwenu, waziri yuko hapa, tutakwenda kuliangalia na muone mnaweza mkafanya vipi vizuri zaidi ili hili liwezekane. Umetuambia serikali tuitumie TLS kabla kutumia mawakili kutoka nje, na hili naliunganisha na lile ulilosema kwamba sasa mnajenga vituo kwenye maeneo mbalimbali Tanzania ya kutoa huduma za kisheria kwa wananchi. Mheshimiwa Rais wa TLS, kwa kweli mimi niipongeze sana TLS kwa kujitambua. Sasa TLS inajitambua na inaelekea kule ambako TLS, lengo la kuundwa kwa TLS. Lakini katikati hapa TLS nadhani mnajua mlichokuwa mkikifanya. Na kwa maana hiyo serikali iko pamoja nanyi na tutakwenda sambamba. Lakini pia niwape pole kwa kupoteza vijana 65 katika kada hiyo, ni wengi. Tupeane pole wote kwa sababu ni vijana wa Kitanzania. Nizungumzie ombi la Jaji Feleshi kwamba serikali kuangalia bajeti ambayo ilishaletwa ya mwakani kwa sekta hii. Jaji Feleshi, itategemea machumi yetu na jinsi mahakama mnavyotusaidia kutoa hukumu, fidia zikalipwe na nini, ili tukusanye zaidi tuweze kuzirudisha kwenye sekta husika. Lakini mkibana huko hazipatikani, basi tutagawana kile kilichopatikana kilichopo. Lakini kama nilivyosema, serikali itatoa umuhimu kwa sekta hii. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo, ndugu wadau wa mahakama, mabibi na mabwana, narudia kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu na adhimu ya kuanza kwa kalenda ya shughuli za mahakama ya Tanzania. Lakini pia niwashukuru uongozi wote na watendaji wa mahakama. Pamoja nao na washukuru waliotuunga mkono katika maadhimisho kipindi chote cha wiki nzima kuanzia tarehe 23 mwezi wa kwanza hadi leo. Waheshimiwa, baada ya kusema yote niliyoyasema, sasa ni heshima kwangu kusema kwamba mwaka wa kazi wa kimahakama kwa mwaka wa 2022 sasa umezinduliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, abariki mahakama ya Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.